Na bila shaka tumesema kwamba tutakuwa tunaingia katika bunge la maisha ndani ya muda usiokuwa mrefu, na tayari wageni wangu wameshafika ndani ya studio. Tuko naye mheshimiwa, bila shaka kuweza kuwa introduce tu kabla ya kuendelea mbele hapa ndani ya studio zetu za Radio Maisha asubuhi ya leo. Tuko naye Mheshimiwa Martin Wanyonyi Pepela ambaye ni mbunge wa Webuye Mashariki pale. Karibu sana mheshimiwa ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante, karibu.
Uko salama? Mic yako ndo hiyo. Hiyo hiyo tu.
Asante sana kunikaribisha Radio Maisha asubuhi ya leo.
Karibu sana. Asante sana. Na vile vile pia tuko naye Mheshimiwa Fredrick Okango ambaye ni katibu wa masuala ya kisiasa katika, wacha niweke, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Karibu sana Okango.
Ushasema.
Uko salama?
Niko salama, nashukuru kwa kunialika na wana Radio Maisha leo tutazungumza na nyinyi.
Kabisa, eh? Ehe. Alright.
Naam.
Okay, so nafikiri tutaanza na yale ambayo yanajadiliwa sana hivi sasa katika taifa la Kenya na haya ya mchungaji Paul Mackenzie. Kama viongozi, maoni yenu ni yapi mheshimiwa?
Asante sana. I think acha, unajua mimi ni Mluya, sasa lazima kwanza nisalamie.
Oh, usalimie. Inaruhusiwa.
Lazima kwanza nitume salamu kwa watu yangu ambao wanatusikiza siku ya leo na mheshimiwa hapa, na niwaambie niwasalamie sana.
Ehe.
I think yale ambayo inaendelea katika nchi ya Kenya ni yale ambao naweza sema kwamba at least imeripotiwa, lakini story kama za huyu pastor ambaye si pastor, huyu ni mtu ambaye ni muuaji, yanaendelea katika nchi ya Kenya.
Okay.
Kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea ambazo zijaripotiwa, lakini hii ya Mackenzie ni moja tu ya kesi zingine zote mingi ambazo zinaendelea.
Okay.
But it's unfortunate ya kwamba katika nchi ya Kenya tuko na mtu kama huyu. Huyu si mtu, ukisoma katiba yetu article 32 ya katiba yetu, kosi inapatia kila mtu kukuwa na imani yake na kuenda kanisa yake, lakini hiyo kanisa na hiyo imani lazima ikue within the tenets of the constitution, within the tenets of the religion.
Okay.
Lakini ya Mackenzie hii si kanisa, hii ni mauaji, hii ni terrorism, na lazima iitwe jinsi bila ambavyo iko.
Okay.
And that's why lazima pia tukisema kwamba tuna hold the current AG accountable, lazima pia to hold wale ambao wamekuwa pale nyuma, sababu huyu ni mtu ambaye amekuwa akishikwa na baada anatoka, na pia amefanya hii vitu under IG wengi sana huko nyuma. So I think really mimi maoni yangu na natumai pia serikali ita hold au watu wote ambao Mackenzie amefanya hii vitu under their watch na hawajafanya kitu. Sababu how do you explain? Huyu mtu amekuwa akizika watu. Hakuna, yani amekuwa akizika bila burial permit, ama alikuwa amezika, ama alikuwa anazika aje?
Hapo. Aha.
Na amekuwa akioperate aje bila chief hapo kujua, assistant chief hapo kujua, nyumba kumi kujua, ama hata relatives wake kujua. So I think really ni story ambayo lazima serikali when he end out of his way to ensure that really we unravel yale ambayo huyu mtu ambaye Mackenzie anafanya. But cha mwisho pia we must go beyond just huyu Mackenzie. We must also interrogate kanisa nyingi sana katika nchi ya Kenya zinafanya mambo ambayo haijulikani, mambo ambayo haiambatani na sheria zetu na sheria zetu na ile ambayo kanisa yetu na religion yetu inataka.
Okay. Aha.
So I think really is a moment for us to really interrogate and ask ourselves really yale ambayo tunafanya kama nchi ambayo inaamini Mungu ni ya ukweli ama si ya ukweli, na kama si ya ukweli, nini ambayo tunaweza fanya kuona ya kwamba tunarudi kwa ile line ambayo region yetu inatakana na ile line ambayo katiba yetu pia inatakana as far as Article 32 ya katiba yetu is concerned.
Okay. Alright. Mheshimiwa Martin, unakaa katika bunge la kitaifa na nimeona katika gazeti la The Standard hapa, and I think this is a very valid question. Katika gazeti la The Standard wanauliza, is it time to regulate religious activities? Unakaa katika bunge.
I think mimi vile nimesema katiba yetu ile kifungu cha 32 iko very clear kwamba kila mtu lazima ana haki ya kuenda kanisa ambayo anataka na pia Na imani yake.
Okay.
But I think really lazima pia tuende beyond that, sababu watu wanatake advantage ya hiyo kifungu kufanya yale ambayo wanataka kufanya.
Alright.
And mimi kibinafsi kama Martin na kama pia mbunge, mimi naamini imefika wakati lazima pia tuweke conditions na tuweke regulations na guidelines around what it means being religious, what it means kuamini katika itikadi fulani.
Alright. Aha.
Mimi naamini ya kwamba imefika wakati, and I think really we must be able to do that as a country so that we can stop people like Mackenzie hawa na wale wengine wengi ambao hata nyinyi mnawajua, wengi wako nchi ambao wana attract crowds kubwa sana, lakini ukiangalia yale ambayo wanafunza No, hiyo mimi sitaki kwenda hiyo barabara, lakini nyinyi mnawajua, hata si lazima nitaje, si mnawajua.
Unataka kutaja majina? Okay. Hatuwajui, unaweza kuwataja tu.
Sasa so that's why lazima tuweke sheria na tuweze kucontrol mambo kama hii.
Alright. Okay. Alright, asante sana Mheshimiwa Martin Okango.
Naam.
Nafikiri umesikia kutoka kwa mheshimiwa hapa kwamba it's time lazima tu regulate mambo haya ya religion. Kwa upande wako unasemaje, Okango?
Wajua, mimi nimeshangazwa sana kwa sababu huyu bwana ambaye anajiita Mackenzie amekuwa kwa miaka mingi sana.
Aha. Okay. Okay.
Yeye mwenyewe alikiri kwamba alianza hii biashara ya kanisa mwaka 2000 kidhani 10 na kitu. Lakini leo serikali ya leo inazinduka kutoka kwa usingizi kwamba kuna jamaa hapa ambaye yeye anaendesha shughuli za kufanya watu wasile, eti kwamba wanaomba, eti kwamba wataenda mbinguni, na wanakufa kisha wanazikwa katika makaburi kule Shakahola. Shaona? Kwa hivyo mimi ukiniuliza, ningependa kusema kwamba serikali ililala, japo ni ya leo, ya jana, ya juzi. Serikali zote ambazo zimekuwepo tangu huyu bwana aanze biashara zake walikuwa wamelala, kwa sababu kuna vitengo vya ujasusi, kuna vitengo vya polisi, kuna vitengo vya wale wazee wa kijiji pale, walikuwa wapi?
Ni kweli.
Huyu bwana anatoa watu kutoka kule
Mumias.
mashinani, anawaleta Malindi, anapeleka Shakahola, anaweka pale, anawaambia nyinyi msipokula lazima mfast, basi mtaenda mbinguni. Kuna Mackenzie wengi Kenya hii, wengi kabisa. Wengine wanachukua simu wanainua juu, anasema peperusha, peperusha, M-Pesa itaingia. Shida gani hizi? Kwa hivyo Mama Ida Odinga ambaye ni mama wetu Azimio, wakati wa uchaguzi mwaka jana alisema kwamba kanisa, hasa hizi kanisa ambazo zinajitokeza tu leo, unaamka ukitoka pale nje kwa geti yako unapata kanisa imeegezwa pale, lazima wachunguzwe, zifate kudhibitiwa, kwa sababu kuna watu pale ambao wamegeuza maneno ya Mungu ikawa ni biashara. Wako wengi, wamefungua makanisa kubwa kubwa, wako na wafuasi ambao wanaenda wanauza vitu zao, mali, wanakuja wanaingiwa pale, inakuwa cult. Na vile vile hawa watu wanapotesha Wakenya. Basi sisi tukawaambia kwamba lazima tuangazie jinsi tutakavyodhibiti kanisa kama hizi. Wale wenzetu wa Kenya Kwanza wakati huo walikuwa wanapiga kampeni, wakatuambia sisi si wacha Mungu, sisi ati sisi ni waganga.
Nyinyi ni waganga.
Wakatuita waganga, wakatuambia sisi ni watu ambao hawajui kanisa iko wapi, ati nini, hao ndio sisi. Tukawabandika, basi kama nyinyi hivyo mnajiona kama nyinyi ndio naibu wa Yesu, basi sawa. Leo tunavyozungumza, naam, unakumbuka leo tunavyozungumza yule waziri wa masuala ya kindani na usalama, yeye mwenyewe alisema kwamba lazima tuhakikishe kwamba hizi kanisa ambazo zinafanya maovu zithibitiwe.
Deputy Jesus. Okay.
Ndiposa mimi nakubaliana na Mheshimiwa Wanyonyi anaposema kwamba katika bunge pengine ni wakati tuangazie hizi kanisa.
Okay.
Katiba ya Kenya katika kipengele cha 32 inatuambia kwamba kila Mkenya ako na uhuru wa kuabudu.
Okay. All right.
Lakini pale mbele pia inakwambia, lakini pia kila Mkenya hawezi kushurutishwa kuingia katika maneno ambayo yeye akubaliani nayo ama ambayo yatamdhuru.
Okay.
Ushaona? Basi mimi Nimeona watu wanafufuliwa, watu wanakufa, watu wanatoka, na wale wengine ambao wako pale vitengo vya serikali, japo wameenda baadaye kidogo wakiwa wako late, wale wengine bado wanasema mimi sitoki hapa, mimi nitakaa na huyu Mackenzie, mimi bado nitafast kwa sababu mimi nataka niende mbinguni. Bwana Yesu tumeambiwa katika Biblia, yeye aliposema kwamba atakuja, alisema atakuja kama mwizi. Hatutajua, pengine tuko hapa, Yesu anakuja saizi na hatujui. Kwa hivyo wale wafuasi wa Mackenzie ambao wamerogwa akili, wakaambiwa ati nenda uuze shamba, ati nenda uuze bidhaa zako ulete hapa, alafu wewe usile kwa siku kadhaa ndiposa ndio utaenda mbinguni. Yeye huyo Mackenzie, yeye na familia yake, bibi yake, watoto wake wanakula kaimati, wanakula mahamri, wanakula pojo, wanakula kila kitu, wanashiba, alafu wewe unauza bidhaa zako ati ukuli, ati unaenda hapo unaenda mbinguni.
Okay.
Haya ni mambo ambayo serikali ya sasa, ambayo sisi tunaambia watoke usingizini, wahakikishe kwamba wale watu wote ambao walihusika wamepelekwa korokoroni, wamepelekwa kotini, kwa sababu hii ni masaka kwa kizungu.
Okay.
Watu wamekufa.
All right.
Ushaona? Naam.
Asante Okango. Okay. Asante sana Okango. Na jana tulikuwa na Saitabao ambaye ameandika kitabu Why Baba is Not the Fifth. Tutoke katika masuala ya dini tuingilie katika masuala ya siasa hivi sasa. Why Baba is Not the Fifth. Na najua kwamba wewe ni katibu wa masuala ya kisiasa katika muungano wa Azimio la Umoja.
Bila shaka. Naam.
Na kuna sababu nyingi tu ambazo ziko katika kile kitabu. Umekisoma by the way?
Mimi nimeiangalia tu, sijakisoma. Nimeitazama tazama kwa runinga, wajua kuandika kitabu ni nzuri.
Okay.
Kwa sababu unaingia katika kumbukumbu za historia.
Aha.
Unaweka maoni yako pale, kisha watu wananunua.
Mhm.
Ni biashara vile vile, ushaona.
Okay.
Mimi wacha niwaambie wasikilizaji, huyu mwenzetu anaitwa nani?
All right. Saitabao.
Saitabao.
Okay.
Ni Ole Kanchory.
Ole Kanchory.
Ni kijana ambaye tunamheshimu sana, rafiki yetu.
Yes.
Lakini yale ambaye ameyaweka katika kitabu chake ni maoni yake yeye mwenyewe kibinafsi.
Mhm. Okay.
Siwezi kuingilia.
Mhm.
Kitabu ni kitabu, watu watakisoma, watafurahia, watakinunua.
Mhm.
Lakini tujue kwamba uchaguzi wa mwaka 2022, uchaguzi ambao tulishiriki kwa hali na mali, sisi kama wanaazimio, ni uchaguzi ambao tunaamini kwamba sisi tulishinda.
Okay. Mhm. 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 Okay.
Tunaamini.
Aha.
Kwa hivyo yote tisa, sisi tunaamini tulishinda. Maneno yalitokea.
Mhm.
IEBC wakatangaza kwamba sisi hatukushinda, wakina Wanyonyi hapa walishinda.
Mhm.
Wakatangaza, sisi tukaenda katika kupitia katiba kipengele cha 140, tukaenda katika Supreme Court.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wale wa Supreme Court wakakubaliana na anaitwa nani? Wafula Wanyonyi Chebukati, eti kwamba ule wenzetu ndiye Mheshimiwa Ruto ndiye alishinda.
Mhm.
Sisi tukaheshimu matokeo ya koti na tukasema hatujakubaliana japo tumeheshimu.
Okay.
Ndiposa tukawaambia basi wacha tuchukue breki kidogo, tuangalie mambo yatakuwaje.
Okay.
Wakati huo huo tukaja tukasema basi lazima tuangazie mambo haya kwa makini, tufanye uchunguzi.
Mhm. Mhm. Okay. Uh-huh.
Baada ya siku takriban 30 na
Mhm.
kukatokea ripoti ya yule whistleblower, mpiga firimbi.
Mhm. Mhm.
Akasema mimi na huyu whistleblower ni wa IEBC. Akasema sisi tuko na matokeo mengine hapa, inaonekana hii uchaguzi haikuenda kupitia kanuni za uchaguzi ambazo inasema kwamba katika uchaguzi kipengele cha 81 uchaguzi lazima itekelezwe na bodi ambayo iko independent.
Mhm. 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 Okay. All right.
Pili, uchaguzi lazima uwe wazi.
Mhm.
Mfumo wote ambao IEBC inatumia lazima kuwe mfumo nyepesi, rahisi.
Mhm.
Na vile vile uchaguzi lazima uwajibike. Sisi tukaangalia basi, ndio maana saa hizi tunasema ikiwa tunataka kujua yule aliyeshinda uchaguzi wa mwaka 2022, basi wafungue sava.
Mhm. Mhm. Okay.
Na hao wenzetu wakasema hapana, wajua wameogopa kufungua sava. Fungua sava.
Okay.
Wanasema sisi tunaambia Ruto ndiye afungue sava.
Uh-huh.
La, Tumejua ni nani anafaa kufungua server.
Okay.
Na vile vile katiba, kwa sababu walisema lazima tuhusike kupitia katiba.
Okay.
Katiba katika kipengele cha 35 inasema mtu yeyote hako huru kujua ile information, yale ambayo serikali iko nayo.
Okay.
Tukasema IEBC na wenzake ambao walihusika wafungue ile server.
Okay.
Wanasema tunataka nusu mkate. Sisi wana baba bana, sisi twakula mkate mzima mzima bana.
Oh, hamtaki nusu mkate.
Hatuli nusu bana.
Asante, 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 asante Mheshimiwa Okango.
Ushaona?
Mheshimiwa Martin Wanyonyi, na amekuita jina hilo, nafikiri utakuwa unajibu hapo. Amesema kwamba wewe ni Wafula Wanyonyi Chebukati.
Hapana.
Unajua, wacha tuseme ukweli. Unajua kuna kusoma kitabu na pia kukataa kwamba hujasoma.
Okay. All right.
Na mimi najua mheshimiwa hapa hii kitabu ameisoma.
Okay.
Lakini sababu anajua hii kitabu sasa ndio inasema ukweli. Sababu mama ambayo tumekuwa tukisema juu ya Raila na Azimio, walikuwa wanakataa na wanaambia Wakenya sisi ni waongo. Lakini mwenzao mwenyewe ambaye alikuwa chief agent amesema yote. And I'm happy ya kwamba while tungali hai na tungali Kenya, sasa tumekuwa vindicated kama Kenya Kwanza.
Okay.
Ya kwamba ile ambayo tumekuwa tukisema tangu zamani that Raila ananga mpangilio, mwenzao mwenyewe amesema. Ya kwamba ananga akwangi keen to details, mwenzao mwenyewe amesema.
Okay.
Ya kwamba hawa jamaa badala ya kupanga kura na kutetea kura na kulinda kura na kuangalia kucampaign, walikuwa wanapigana juu ya pesa, wanapigana juu ya manafasi, sijui nani atakuwa nani baada ya kura. Sasa wewe hujaweka bibi kwa nyumba lakini ameshaanza kujipanga vile utaishi na yeye. Sasa hii ndio shida ambayo imekuwa. And that's why sisi tunashukuru ya kwamba sasa hii haijatoka kwetu, imetoka kwa mtu mwenyewe ambaye ni wao ambaye alikuwa chief agent. And so that's why unakuta sisi hatuna shida. Hii mambo ambayo wanasema ati yo wanataka sijui ufungue server. Sisi kama server iko na inaweza funguliwa, sisi tuko tayari. Sababu koti yetu Supreme Court wenyewe tena walienda kwa koti wakaomba ya kwamba Supreme Court server ifunguliwe. Na ikafunguliwa. Tena wanataka tena ifunguliwe mara ya pili. Na kama kuna jinsi ambavyo William Ruto anaweza fungua, sisi tumwambia rais na rais ako tayari kuifungua, sababu tunajua hii kura hii tulishinda.
Okay.
Na mwenyewe mwenzao mwenyewe ameonyesha ya kwamba indeed Kenya Kwanza ilishinda kura na ilishinda sababu ya mpangilio mbaya kutoka kwao.
Okay.
Mambo ya IEBC, wamesema mambo ya IEBC. Tena tumesema hatuna shida. Sababu sasa wenyewe waliandika wale Cherera 4. Walikuwa na commissioners kwanza wanne. Hata wengine watatu hatujui, maybe hata pia walikuwa wao. So walikuwa na commission yote.
Okay.
Na tukawashinda. Sasa hata saa hii tukisema huyu mheshimiwa Okango akuwe chairman wa IEBC, si bado tutawashinda tu.
Okay.
Sababu shida, you know, how wako keen kutafuta watu kuweka IEBC.
Eh. Okay.
Sisi tuko keen kwa kujipanga na kuenda kwa wananchi na kuongea na wananchi.
Okay.
That's the difference. And that's why sisi mheshimiwa ako hapa, yeye ndio kiongozi wa kisiasa huko. Tunaomba hii maandamano ambayo wanasema wanataka kuanza next week, waachane nayo. Sababu waliomba mazungumzo, sisi tukakubali mazungumzo. Wakasema waleta watu 7, sisi tukaleta walete wa 7, sisi tuleta wa 7, tumeleta, wameleta. Hata tukasema sababu hao watu wanapenda kulia sana, wacha tuongezee mtu mmoja wao. Sisi tukaleta 6, hao wameleta watu 8.
Jamani.
Mm.
Sasa wacha twende kwa mazungumzo,
Umejua?
Okay.
tuongee, alafu tuone itafika wapi.
Uh-huh.
Kama saba itakuwa pale ifunguliwe, wacha ifunguliwe, tumalize biashara, tutengeneze IEBC vile wanataka.
Okay.
Sababu sisi kama Kenya Kwanza, sisi hatuna shida because we know the problem, and winning election is not about having IEBC on your side.
Okay.
It's about having the people on your side.
Okay.
So sisi tunaomba tu.
So mulikuwa na watu.
Yes, sisi tulikuwa na watu.
All right.
Yaani hebu nikuulize, sisi tulikuwa na chapa mikutano karibu 8 kwa siku moja.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Okango hawa wanachapa mikutano 2, wakijaribu sana maybe 3, lakini most of the time ni moja na ingine ni kwa boardroom.
Eh. Eh.
That's why sasa hawangetushinda na
Oh.
Umejua
hiyo kura, no.
Okay. Hakuna vile wangewashinda. Okay.
Aje?
Mheshimiwa Wanyonyi, basi
Mheshimiwa Okango, ehe.
Anatukejeli.
Okay.
Na unajua,
Mlikuwa mnafanya mikutano miwili, mikutano mitatu. Na mlikuwa na deep state actually.
Like exactly, walikuwa na deep state, wakakuwa na system.
Hivyo ndo wanadai.
Unakumbuka, by the way, acha before hata mheshimiwa akuje. Unakumbuka walikuwa wanafanya mikutano wiki moja. The following week baba anaenda holiday ya wiki moja, ya siku tena, alafu anakuja na sisi tuko hapo.
Okay.
Tunachapa mikutano sababu sisi tulikuwa tunajua system haiko na sisi, deep state haiko na sisi, president haiko na sisi, tuko tu na mwananchi na Mungu.
Okay. Okay. All right.
Unajua,
Sisi vitu mbili peke yake.
Aha.
Yes.
nimemsikiza mheshimiwa.
Lakini si Mungu huyo Mackenzie na ule Yesu wa Tongaren
Oh, si ya Mackenzie. Okay.
Nimemsikiza mheshimiwa jinsi anavyozungumza. Yeye anatukejeli sana.
Mheshimiwa Okango.
Lakini mimi ningependa kumkumbusha tu.
Okay.
Wakati ambapo tulienda katika uchaguzi mwaka jana, yule kiongozi wake Mheshimiwa William Ruto alikuwa naibu wa rais, alikuwa katika serikali.
ambaye rais.
Kama kulikuwa na deep state, Mheshimiwa Ruto alikuwa deep state kwa sababu Raila Odinga alikuwa mwananchi wa kawaida, bado ni mwananchi wa kawaida. Ushaona?
Hata baada ya handshake, eh?
Mara nyingi wanasema oh, kulikuwa na handshake government. Hakuna kitu kama hiyo. Lakini turudi kwa mada. Sisi tumesema hawa wenzetu, na tumesema kila mara, walitujia wakaomba.
Okay.
Wao wenyewe ndio walikuja wakati ambapo tulikuwa tumeambia wananchi, kwa sababu katiba ya Kenya imeturuhusu kuandamana kwa amani na kupeleka petition. Wakaja wakasema, jameni, tunaomba kwa heshima, msije mkaendelea na maandamano ili hali tunaweza kuzungumza. Hawa wenyewe ndio walikuja, sisi hatukwenda kwao. Pili, tulioambiwa kuna mambo manne ambayo lazima yashughulikiwe kwa haraka. Jambo la kwanza, tukaambia gharama ya maisha lazima ishuke. Hawa wenzetu walituambia kwamba wakiweka Biblia chini, bei ya unga 70. Wakiweka Biblia chini, bei ya sukari chini. Wakiweka Biblia chini, bei ya nauli chini, bei ya school fee chini, bei ya nyumba chini. Walituambia wako na mfumo ya bottom up. Leo tunavyozungumza kweli, kila kitu inatoka chini ikipanda. Unga imepanda, school fee imepanda, nauli imepanda, kila kitu imepanda. Sasa tukawaambia ya pili, lazima tuangazie haki za kiuchaguzi. Jinsi nilivyosema hapo awali kwamba uchaguzi wa mwaka wa 2022 haikulenga haikutimiza kanuni za uchaguzi ambazo zinahitaji iwe wazi, iwe nyepesi, rahisi, iwe na uwajibikaji.
Okay.
Hawakutimika. Tatu, tukawaambia kwa sababu tumewachunguza, tumeona na tuko na whistleblower report, lazima tufungue sava na tuangazie pale sava mkate ni wa nani.
Okay.
Tukipata mkate ni wenu basi mle mzima, kama ni wetu tutaula mzima. Mwisho tukaambiwa katika Kenya tuko na mfumo wa vyama vingi. Umeona hawa wenzetu na Mheshimiwa Wanyonyi amekiri hapa sasa hivi, wakaenda wakachukua wanaazimio, chama cha Jubilee, wale ambao wako katika chama cha Jubilee wakawapeleka huko State House, wakawakaribisha, wakaambia sasa nyinyi ni watu wetu.
All right.
Ilhali sheria za Kenya zinakataa. Ikiwa wewe umechaguliwa kwa chama fulani, kwa mfano leo ikiwa Okango amechaguliwa kwa chama cha KANU Azimio, basi yeye anaendeleza sera za Azimio KANU.
Okay.
Hawezi kutoka katika chama chake bila kufuata utaratibu wa kutoka na aende katika chama nyingine.
Okay.
Na sisi tukawaambia mambo hayo manne lazima yashughulikiwe. Walituambia wiki jana kwamba kufikia mwisho wa wiki hiyo bei ya unga itakuwa imeshuka. Mimi jana jioni nimeingia katika duka za kununua unga. Unga bado ni juu ya 100 na wananchi wengi hawawezi fikia.
Okay.
Walituambia kwamba vijana watapata kazi. Leo tunavyozungumza, wa vijana wengi takriban mamilioni hawana kazi.
All right.
Walituambia watalinda ugatuzi. Walipochukua ushukani leo katika seneti, uliona maseneta wa Kenya Kwanza takriban 22 walipiga teke ile bill, wakakataa eti kwamba serikali za gatuzi wasipate bilioni 407 ilivyotengwa.
All right.
Wakasema eti sasa magavana wajipange. Jana umeona magavana wamepeana notisi ya siku 14.
Wanataka kufunga counties.
Ikiwa hawatatoa pesa watafunga kati, watalemaza shughuli za kaunti.
Aha. Aha.
Hiyo inamaanisha hawa wenzetu wameshindwa na kazi.
Okay.
Walisema wako na plan, saizi ati wako na mpango, saizi wanapanga kupanga jinsi watakavyojipanga.
Okay.
Unaona, amesema hapo mwenyewe.
Okay, huo ndo mpango wao.
Sisi huu ndio mpango wao wa kujipanga.
Wako na mpango wa kuangalia vile watajipanga.
Ushaona?
Unazungumza kwa uchungu sana Mheshimiwa Okango.
Mimi sizungumzi kwa uchungu. Na wajua, wacha nikwambie, hakuna shida kuzungumza kwa uchungu, kwa sababu mimi tunazungumza kwa niaba ya wananchi pale nje ambao kwa sasa wengi wao waliamka hawajakula.
All right. Okay.
Wengi wao hawajui watakula nini lunch.
Ni kweli, okay.
Wengi wao hawajui usiku watakula nini.
Ni kweli.
Wengi wao hawajui watapata kazi lini. Hawa wenzetu waliingia katika serikali wakajipa vyeo, wanasema ati sasa wako na CAS 50, japo PSC ilisema 23. Wakasema sasa hao watafungua zile afisi za wake wa sijui nani, bibi ya sijui nani, ushaona? Mimi nataka kuambia wana Radio Jambo na wananchi ambao wanatusikiza pale nje, tuko na hawa wenzetu wa Kenya Kwanza ambao wako Radio Maisha, sorry, Radio Maisha.
Radio Maisha. Yes.
Tuko na hawa wenzetu ambao wako katika uongozi, wameshindwa kutekeleza shughuli za uongozi. Na ndio maana tukasema ile jambo ambao wanaelewa ni kwenda kwa maandamano.
All right.
Na tunasema tunapozungumza maandamano na mazungumzo yanaenda sambamba.
Tutakuja kuzungumzia hilo Mheshimiwa Okango, lakini wacha tuje kwa Mheshimiwa Wanyonyi. Na nafikiri umemsikiliza kwa makini sana hapo Mheshimiwa Okango. Serikali imewashinda Mheshimiwa Wanyonyi?
Of course, licha ya rafiki zetu Azimio kutusumbua, najua hata wewe leo ukioa bibi na uweke yeye kwa nyumba, na kila jioni Okanga anakuja na fimbo kwa dirisha, anapiga anapiga anapiga, kwa mabati anatupa mawe kila wakati. Of course mwanaume kamili hata ile kazi ingine huwezi ukafanya, lakini tunajikaza sababu
Unasema utashindwa kumzalisha huyu bibi.
mwananchi alipatia William Samoei Ruto mandate kuwa rais wa nchi ya Kenya.
Okay.
And that's why mimi maombi yangu ni kwamba sisi kwenda mbele na hata kuwa na mazungumzo, lazima kwanza hao wakubali ya kwamba mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo, na rais ni mmoja ambaye anaitwa William Samoei.
Okay. Hao ndo masharti ya mazungumzo.
Sisi okay, sababu tunapenda nchi ya Kenya.
Okay.
By the way, acha nikwambie ukweli kama Kenya Kwanza. Hii mazungumzo ambao wanasema tuzungumuze, mimi nikiangalia hakuna mazungumzo. Sababu yale yote ambao wanajaribu kusema tuzungumuze ni mambo ambayo Supreme Court na mambo ambayo wananchi wenyewe walishaimaliza kule nyuma wakati wa kura. Mambo ya hii server ilifunguliwa na Supreme Court huko. Na ikafunguliwa na wakaona matokeo wenyewe wakakuwa certified, wakaripoti kwa Supreme Court ya kwamba sawa imefanya nini, imefunguliwa. Kwa sababu tunapenda nchi ya Kenya na William Ruto anapenda nchi ya Kenya, amesema sawa, siwache tena tuzungumze mambo ya server.
Okay.
Mambo ya IEBC, sheria ambayo tulitumia kuweza kuweka hii selection panel, the same same sheria ambayo walitumia kuweka Cherera 4. Tuliamend kidogo kidogo tu ili tuongeze to expand hizo manafasi kidogo. Lakini ni sheria ile ile tu. But tumesema okay, sababu tunapenda nchi ya Kenya na wanataka hiyo, wacha wafanye nini? Wacha wachukue.
Okay.
But hii uongo ati sasa wanataka cost of living ende chini, ni uongo tu, wanajificha tu hapo chini, lakini nia yao na mpango yao no, by the way, maisha, ukweli ni kwamba, let me tell you, ukweli ni kwamba gharama ya maisha imepanda.
Lakini Mheshimiwa Wanyonyi, ni ukweli kwamba gharama ya maisha imepanda hivi sasa. Aha. Okay.
But gharama ya maisha haijapanda kwa Mkenya peke yake. This is a global problem.
All right.
This is a regional problem.
Okay.
Sababu ya tuko kwa post COVID-19 problems. Na wewe unajua COVID-19 iliharibu uchumi ya nchi, ikaharibu uchumi ya hii dunia yetu hii.
Okay. Very true.
Si ni kweli? That's why tunajaribu kusolve haya. Hii gharama ya maisha haijapanda wakati wa William Ruto. Wakati wa Uhuru Kenyatta, the same same Azimio ilisema, na baba mwenyewe alisema ya kwamba nasikia watu wanalialia ati oh, bei ya unga iko juu. Hii si shida ya Kenya. Kila pahali mambo iko. Baba alisema mwaka wa 2000 na ilikuwa 21 ama 22 ikianza. Alisema. So Ni fact.
Lakini Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameyazungumzia haya, Mheshimiwa Wanyonyi, na nafikiri wakati ambapo mlikuwa kwenye campaign trail mkasema hapana, hii si mambo ya Ukraine na Russia.
Uhuru Kenyatta alizungumzia sisi of course, tulikuwa campaign, si ndio?
Ehe.
And sisi tukasema serikali iko na jukumu not kuanza kujificha kwa challenges ambazo ama vita ya Ukraine and Russia.
Okay. Ehe.
And that's why William Ruto hajajificha kwa hiyo vita.
Okay.
Amesema kwamba yeye apatiwe muda afix mambo ya nini? Ya cost of living.
All right.
Ameanza na kufanya nini? Kupunguza bei ya nini? Bei ya mbolea.
Ya mbolea. Okay.
Mimi kwangu Webuye East, watu wangu walipata mbolea. I'm so sure hata mheshimiwa hapa ingekuwa kumaliza wakati mingi kupanga maandamano, angekuwa atameona hiyo mbolea.
Okay.
Unaona? Lakini sababu sasa muda mwingi ni anapanga maandamano, hata hiyo mbolea hawezi akaiona.
Ako barabarani. Hawezi kuiona.
Unaona? Mambo ya nini? Mambo ya counties.
Ndo ile mnawaambia wasiweke sufuria kwenye kichwa.
Uhuru Kenyatta akitoka, county government zilikuwa zinapata bilioni 370.
All right.
Sisi tumekuja tukaongeza bilioni 15 ziende kwa county governments. Lakini sababu hao bado hawaoni, wanasema sisi tunataka tumalize nini? Ugatuzi. It's unfortunate, by the way. Yes, ukweli ni kwamba sababu ya vile ambavyo uchumi iko na uchumi ambayo si ati imeharibika sababu ya William Ruto, ni uchumi ambayo tunajaribu kufix sababu ya shida na wizi ambao ulifanyika na ile serikali ya handshake. And hata mheshimiwa amesema tu, unajua William Ruto alikuwa number 2. Let me tell you, William Ruto alikuwa number 2 kwa karatasi. He was deputy president in law, but not in fact.
Okay.
In fact, mtu ambaye alikuwa deputy president alikuwa Raila. No. And that's why ukweli sisi saa hii tunajaribu kusolve na kumaliza ile shida ambayo ilitokana na serikali ya nini? Ya handshake. And that's why sometimes hata tukiona ndako wanajaribu kutu advise, oh, sijui tufanye nini, tufanye nini. We always say hata afadhali kanisa itu advise sisi.
Okay.
But Azimio is not the right people to advise us. Sababu shida ambazo tunajaribu kumaliza saa hii, shida ambazo zilikuja sababu ya nini?
Ni wao walileta.
Ya mambo yao.
Okay. Mheshimiwa Okango, na kwamba Raila was the deputy president then, kulingana na kauli ya Mheshimiwa Wanyonyi.
Yaani kisheria William alikuwa deputy president kisheria,
Okay. Okay. Kisheria
Wajua,
but kwa ground vitu vilikuwa different, unaona?
kwa ground vitu ni different. Okay. Na nasema kwamba na nasema server, swala la server, na najua kwamba hii ni bone of contention.
hawa wenzetu Naam.
Server anasema zilifunguliwa, Mheshimiwa Okango.
Tuanzie hapo.
Okay.
Mheshimiwa Wanyonyi hapa amejua vizuri sana kwamba ile kampuni ambayo ilisimamia uchaguzi, Smartmatic, iliandika barua wazi.
Okay.
Barua iko wazi. Wakasema kamwe hawatafungua server kwa sababu wataenda kinyume na zile sheria za intellectual property rights, haki za umiliki. Ushaona? Walisema hivyo na iko wazi. Supreme Court katika uamuzi wao walisema kwamba pande zote mbili ziliagizwa waende IEBC washiriki kwa kufunguliwa kwa server. Mawakili wetu walipofika pale walipata mambo ni different jinsi anavyosema. Kweli mambo ni different. Hawakufungua. Wakaonyesha watu logs za logs.
Kwa hivyo server hazikufunguliwa.
Server hazikufunguliwa kwa sababu kuna barua ya Smartmatic ambayo ilisema kwamba hawawezi kamwe kufungua server kwa sababu kwa maoni yao ingeenda kinyume na umiliki, za haki za umiliki.
Okay. Okay. Okay.
Pili, amesema hapa kwamba kulikuwa na serikali ya handshake. Wacha nimwambie rafiki yangu.
Na Raila ndo alikuwa deputy president.
Unajua Mheshimiwa Wanyonyi rafiki yangu sana. Kuna wakati alikuwa katika bunge ya assembly.
All right.
Na mimi nilienda huko nikamwambia apunguze mzigo, nikampelekea bill, akatupa. Unakumbuka?
Oi, nakumbuka.
Alitupa kwa sababu nimejua na yeye alikuwa anaongoza shughuli za kutupa punguza. Sasa hizi mzigo ndio imepanda. Mimi najua hawa wenzetu wanakwepa jukumu. Kwa sababu Mheshimiwa William Ruto alikuwa msaidizi mkuu wa rais wakati huo. Hakujiuzulu ati akasema ametengwa, ati anasema on fact yeye si naibu wa rais, lakini on paper haiwezekani.
Okay.
Tulimwona akialika watu kwake Karen na akiwaambiwa mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Alisema. Sasa katika mazungumzo, kwa sababu sisi tumesema
Na hapo ni muhimu sana Mheshimiwa Okango, kwa sababu tumepatia leeway.
tulikomesha. Naam.
Wacha tuzungumze. Haya kwenda barabarani ni gani?
Exactly. Ya nini sasa?
Wacha nikwambie,
Yes.
Okay.
sisi tulisema
Okay.
wakati ule kwamba tuko tayari kuzungumza na wenzetu wa Kenya Kwanza.
Okay. Aha.
Na tulisema hivyo kwa sababu walikuja kwetu na wale watu wa kanisa wakakuja kwetu wakati ambapo tulikuwa tunaenda katika sherehe za Easter. Tukawaambia wale viongozi wa kanisa kwamba sisi ni wacha Mungu na pia tunaheshimu kwamba kuna Wakristo wanaenda katika sherehe za Easter.
Okay.
Tutakomesha maandamano kwa sasa, na vile vile kulikuwa tunaanza Ramadhan, tutakomesha kwa sasa ili tuwape wale ambao wanamcha Mungu nafasi ya kushiriki.
Okay.
Vile vile wakati huo wakakuja kwetu hawa wana Kenya Kwanza, wakasema tunawaomba mkomeshe maandamano kidogo. Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na wale viongozi wetu wa Azimio wakasema basi tumewasikiza.
Okay.
Tutaenda katika mazungumzo ambayo yanahusisha wananchi wote. Tutaenda katika mazungumzo ambayo ya ukweli. Wajua, acha nikwambie, sisi tunaenda katika haya mazungumzo tukiwa tuko na imani kwamba malengo yetu au matakwa yetu ni ya haki.
Okay.
Na vile vile sisi ni wazalendo. Na isitoshe wananchi ndio wenye mamlaka.
Okay.
Na ndio maana tukasema tunapendekeza kwamba mazungumzo haya yapanuliwe, Wakenya wahusishwe, japo yanaendelezwa na wabunge, lakini yaanzie huku nje, sio ndani ya bunge.
Wapanue wigo.
Kwa sababu kuhusishwa kwa umma ni kanuni ya katiba.
Okay.
Hawa wenzetu wanataka kutupeleka kwa kichinjio bungeni, ambapo wanatumia zile sheria za bunge. Yeye amejua pale kiongozi wa bunge ni nani? Speaker Wetangula ambaye ametoka Kenya Kwanza.
Na ako neutral.
Okay.
Ako neutral.
Ngoja kwanza. Waseneta ni nani? Kingi ambaye anatoka Kenya Kwanza. Raila Amolo Odinga ako na uzoefu wa kisiasa, ako na tajriba vile vile Martha. Wamejua kwamba ikiwa unapelekwa katika kichinjio cha kisiasa, huo ndio mwendo ambao unaambiwa.
Alright.
Sisi tukawaambia tutafuata katiba na katiba inaturuhusu kuhusishwa kwa watu wa umma.
Okay.
Vile vile yale maneno manne, gharama ya maisha, haki za kiuchaguzi, kufungua sava na vile vile jinsi makomishona watateuliwa, na la mwisho multi-party democracy, ile mfumo wa vyama vingi ambao wananunua wakina Kenan, wananunua wakina nani, wanataka kuwaweka katika chama chao ili wapate ile thuluthi mbili.
Okay.
Tumesema tutazungumza ndio, lakini kwa sababu tumewaona kutoka 18, kwa lugha ya mtaa tunasema tumeona kwa mbali kidogo, tumeona hawa wenzetu hawako tayari.
Mmeonea 18, eh? Wanawapeleka kichinjio.
Ndio maana tukawaambia ile lugha ambayo wanaelewa ni maandamano ya amani, ya amani.
Alright. Okay. Okay.
Naam, naam.
Alright, asante sana Mheshimiwa Okango. Naona mhariri wangu yuko ndani ya studio pia, Mike Nyagoka, na najua kuna kitu kinamuasha atakuwa anawauliza, lakini Mheshimiwa Wanyonyi, nafikiri umesikia kauli hiyo labda.
I think wacha tuseme ukweli. Mheshimiwa anasema hapa ati wamekuwa wakifanya maandamano ya amani. Tangu waanze maandamano yao, umeshaona maandamano ya amani?
Okay.
Hawajai kuwa na maandamano ya amani. Wala mambo ambao wanafanya ni kuharibu mali ya wananchi, kuona ya kwamba tunapoteza maisha. Hii ndio maandamano ambayo anasema. Ndio sisi tunasema kwanza nikiwa hapa. That's why mimi nataka kuambia rais. Rais, tuko na katiba.
Okay.
Katiba ambayo inakataza mali ya mwananchi kuharibiwa. Katiba ambayo inakataza wananchi kupoteza maisha yao.
Mmewapeleka kichinjoni.
Hii sasa hii maandamano ambayo inaanza Jumatatu, wacha sheria ifuatwe.
Okay. Anasema Mheshimiwa Wanyonyi anasema mmewapeleka kichinjoni katika mazungumzo.
Kama kuna watu ambao wacha niseme ukweli.
Okay.
Katiba hii ya Kenya hii ambayo mheshimiwa hapa na Raila kina Martha wenyewe walikampenia mwaka wa 2010.
Okay.
Wakaipitisha, ndio wakasema tutafanya marekebisho baadaye huko.
Marekebisho.
Lakini waliamini ndio wakaestablish hizi structure zote.
Okay.
Wakasema kwamba yes, mamlaka iko mwananchi, lakini mwananchi huyu tena ana delegate those powers to the three arms of government.
All right.
Bunge, judiciary na executive.
Okay.
Lakini sasa imefika pahali pale ambapo sasa those structures ambao wenyewe waliwekwa katiba nafaa zifanye kazi, tena unasema hapana, wacha tu create structures zingine ambazo ziko huku nje ambazo ziko katiba. Hii structure ambayo tumecreate ya watu 14, hiyo si structure ambayo ni inaenda kufanya mazungumzo. Hiyo ni kwa kizungu tunaita it's just a facilitative platform for hao watu wengine wote wakuja walete maoni yao.
Okay.
Katiba vile amesema kifungu la 10 inasema kwamba lazima chochote ambacho serikali inafanya kusaidia mwananchi ama kupeana service, lazima mwananchi afanye nini? Ahusishwe.
Okay.
So hao watu 14 wana set two rules. Ndio hao mheshimiwa hao wakuja waseme, Raila akitaka kuapia hapa akuja aseme, na watu wote pia akuja afanye nini? Waseme mambo yao.
Okay.
But you see, shida ambayo tuko nayo ni ya kwamba hawa jamaa wanajua tukizungumza kufuatana na sheria or in accordance with the law, ile ambayo wanataka haitapatikana.
Okay.
Sababu wanataka serikali nusu, wanataka ile structure ambayo sasa
Hamtaki nusu mkate.
Wajua, hapo ndo
All right. Dakika moja, dakika moja imeenda baada,
you see,
sisi
dakika moja imeenda baada ya saa 3. Naona Mike atanimeza.
jameni,
aja tuende kwa taarifa bana.
Tafadhali, tafadhali. Mike, kuna kitu unataka kusema?
kabla tuende kwa taarifa jameni, Mheshimiwa Wanyonyi hawezi sema tunataka
Mike, kuna kitu unataka kusema?
No, ni muda umekamilika
nusu mkate.
Lazima tuende kwa taarifa.
bila shaka, lakini wakati bado umefika.
Yes.
Kuna swala hapa la maandamano, kuna swala hilo la mazungumzo. The Bipartisan Committee imepewa kazi ya kushiriki mazungumzo. Je, ni nini kinafanya iwe vigumu kuhusisha wataalam ambao watakuwa wakija na kuongezea mawaidha yao, pengine viongozi wa kidini? Nini itafanya kuwa vigumu kuongeza katika mjadala huo?
I think sisi kama Kenya Kwanza and mimi kama mbunge, hii watu 14 kazi yao ilikuwa kuset the rules of the game and the rules of the discussion, by the way.
Okay.
Ndio baada ya hapo wakishaweka hizi sheria, ndio sasa uweke jinsi ambavyo hao watu wengine wote watafanya nini, watahusishwa. Hakuna popote ambapo hao watu hao wabunge 14 na sisi kama wabunge na sisi kama Kenya Kwanza tumesema ya kwamba experts will not be involved ama the church will not be involved. I can tell you where we sit.
Okay.
Hayo mazungumzo inaenda kuwa very open na kila mtu atahusishwa. That's why sisi tunaomba hata katika bunge letu tunasema ya kwamba it's out of order to anticipate debate.
Okay. Okay.
Saa hii sisi wacha tupatie hawa watu 14 nafasi wakutane, wazungumze kabla ya mazungumzo, wa set the rules, alafu tuone kama kweli they can be able to deliver the dialogue ambayo hawa wanataka. So I think really it's premature kuanza kuimagine ya kwamba haiwezekani.
All right. Aha.
Dakika moja tu.
Okay.
Dakika moja tu.
Sekunde 2.
Sisi wacha ijulikane wazi.
Aha.
Hatutaki nusu mkate.
Okay.
Hatutaki salamu na mtu yote.
Okay.
Salamu ambayo tunataka na wananchi. Na tumewaambia wenzetu kwamba zile kanuni ambazo zimewekwa na ile timu ya watu 14 tunaziheshimu.
Okay. Aha.
Tulisema walete ile engagement framework yao, sisi tukaleta yetu.
Okay.
Hawajaleta. Unakumbuka hawa wenzetu walichukua muda hata kabla wachague mwenyekiti wao.
Asante.
Hawa wenzetu hawana nafasi ya kuzungumza. Wana buy time, tumejua.
Asante. Asante mheshimiwa.
Leo tukimaliza lazima tuwaambie ukweli.
Asante mheshimiwa Okango. Asante. Asante.
Hatutaki nusu mkate bana.
Asante. No, asante. Thank you so much. Asante sana.
Walikuwa na handshake na Moi, walikuwa na handshake na
Asante.
Hatutaki nusu mkate bana.
Kibaki, na handshake na Uhuru.
Asanteni. Asanteni.
Sasa kweli historia iko clear.
Muda wangu umeenda. Tafadhali.
Sisi mkate tunaula mzima mzima.
No, my time is up. Asanteni.
Historia iko clear yale ambayo wanatafutana kila wakati.
Asanteni. Asante mheshimiwa.